Leo tujifunze kidogo kuhusu teknolojia hizi mbili za kupikia, jiko la gesi na jiko la induction. Jiko la gesi ni jiko lililogunduliwa karne ya 19 nchini Uingereza, japo lilichukua miongo kadhaa kusambaa duniani hadi mwishoni mwa karne ya 19 ndipo liliposambaa zaidi maeneo ya mijini. Jiko la induction, kanuni yake ya kutumia usumaku kupikia iliwekwa katika utendaji mwanzoni mwa karne ya 20, japo ugunduzi wake wa kwanza ilikuwa miaka 1970. Kutokana na ufanisi wake, umaarufu wake umekuwa ukiongezeka siku hadi siku toka miaka 1980 hadi sasa. Zifuatazo ni baadhi ya tofauti za kiutendaji kati ya teknolojia hizi mbili. Aina ya moto. Jiko la gesi lina moto wa kuonekana, lakini jiko la induction ni flameless cookers, hivyo lina moto usioonekana. Ufanisi wa kimatumizi ya nishati. Asilimia 40 mpaka asilimia 60 tu ya joto linalozalishwa kwenye jiko la gesi ndiyo inayotumika kwa lengo la kupikia, hivyo kuna upotevu wa nishati. Lakini kwenye jiko la induction, asilimia 80 mpaka asilimia 90 ya joto linalozalishwa na jiko linatumika kwa lengo la kupikia, hivyo hakuna upotevu mkubwa wa nishati. Uharaka. Itachukua wastani wa dakika 8 mpaka 10 kuchemsha maji ya lita 1 kwenye jiko la gesi mpaka yakatokota, lakini kwenye jiko la induction itachukua wastani wa dakika 4 mpaka 6 maji ya lita 1 kuchemka hadi kutokota. Usalama. Jiko la gesi linaweza kuchoma kitu chochote kitakachowekwa jikoni na lina hatari ya mlipuko wa moto endapo gesi itavuja, lakini jiko la induction halichomi kitu kingine zaidi ya sufuria na kilichoko ndani, hivyo hakuna hatari ya moto jikoni wala kwa mtumia. Gharama. Jiko la gesi lina unafuu kidogo kwenye gharama za kuanzia, lakini ni ghali kuendelea kimatumizi. Lakini kwa upande wa jiko la induction ni ghali kiasi kwenye gharama za kuanzia, ila ni nafuu sana kuendelea kimatumizi ya kila siku. Kwa elimu na ushauri zaidi wa teknolojia itakayokufaa zaidi nyumbani kwako, wasiliana nasi kwenye WhatsApp namba inayoonekana hapo kwenye skrini au tutembelee. Tupo Dar es Salaam, Arusha, Dodoma na Mwanza. Piga simu kwenye namba zinazoonekana hapo kwenye skrini.